Kaunti namba 47 ambapo muungano wa hospitali za kibinafsi nchini umetangaza kusitisha utoaji huduma kwa wateja wake wanaotumia bima ya SHA ifikapo Jumatatu. Mwenyekiti wa muungano huo Brian Lishenga anasema uamuzi huo umeafikiwa ili kuishurutisha serikali kulipa madeni yaliyokuwa ya bima ya NHIF yanayofikia shilingi bilioni 30. Lishenga pia anasema kuwa licha ya malalamishi ya watoaji huduma kupitia mfumo wa SHA, serikali kufikia sasa haijarekebisha matatizo yanayokumba mfumo huo.
Either SHA na serikali ziweze kulipa pesa hizo 100% ama watoe ratiba ambayo watatumia kulipa pesa hizi ambazo tutakubaliana na RUPHA. Ya pili ilikuwa ni kukataa mfumo wa ambao unalipa matibabu ya wale wagonjwa wanaokuja hospitali na kurudi nyumbani. Haiwezekani kupeana huduma za afya kutumia mfumo huo. Mfumo huo ambao unatoa shilingi 900 kwa kila memba kwa mwaka, ambayo ukihesabu ni chini ya shilingi 75 kwa mwezi.
NHIF had liabilities amounting to 5.6 billion under WIBA. These monies, we are aware and Parliament has noted, that are being paid at the expense of paying for providers. We are aware that there were court claims under NHIF amounting to 16 billion shillings, different claims. We are aware that these claims are being paid using SHA contributions at the expense of paying for care for patients. We are also aware that the same report noted that there were 2.7 million claims that had not been processed. We are worried that the 1,740 NHIF personnel, who are the only ones who happen to know what to do with those claims, are being sent home within the next 2 months. We are aware that if action is not taken now, all this historical information about the claims is going to be lost.
Tuelekee kaunti nambari 22.